Karibu sana kwa historia yetu ya leo. Leo ndakumbusha ka historia kinilipitiaka sana ningali petit. Mnayoa shiza kuse ba jeune tuko koma leo na tuko na waoa. Il faut tu travailler dur juu tupatie batoto yetu vie ya mzuri yenye inastahili. Je ne condamne pas mes parents au niseme nini bya kufika vilifikaka, mais kwa situation moja hivi yenye ilinifikiaka na ningali mu école maternelle. À l'époque, j'étudiais à Bukavu ku masomo jinayo Bayago ilifungulaka école maternelle. Sasa mbele ilikuwaka maternelle ilikuwa sasa ni département yayo kisha primaire na secondaire. Alors hatukuwa watoto ba mingi juu ilikuwa njo masomo zinaanza na njo banafungula ile école maternelle, ikalomba shi bakimbanguiste batoto yetu njo tubalete pale. Alors bazazi bakatuma batoto pale. Nikajikutanaka mu école maternelle tuko batatu, mie, rafiki yangu José que je salue angali Bukavu na napenda kucheza ballon na mpaka leo kucheza ballon avec une fille. Alors tulikuwa batoto batatu tu mu école maternelle na tuko na balimu pale. Kuko mabitu bitu yote vilikuwa kabiko, classe ilikuwa bien, Dieu c'est Dieu, masomo endelee mzuri. Alors yenye nani préoccupé hapa juu ya hii histoire ilikuwaka unaya batoto banaenda na collation ku masomo. Tulikuwa na collation. Ikifika saa kukula, mnakula, mkimaliza mnaendelea vile ya maje batoto nini na nini na nini. Alors mu masomo yetu tulikuwa na ile unakutana école maternelle ndio sasa unafundisha mtoto juu ya kusema, juu ya ku compter et consort. On avait même des fruits za ziko illustrés zilikuwa za mambao. Zile mafruits zilikuwa pale wanaonyesha banane, hii njo mangue, hii ni orange, hii ni pomme et consort. Eh bwana, mimi siku nilikuwa silete chakula. Ile saa nafikiri ile saa ya pause, saa ya kukula, kuleta macollation. Kila mtoto anakata chakula yake wanampatia pale. Mimi mwenye sina, mimi nikala. Madama ananiletea ile mafruits ya plastiki wana, mimi nikala nazo pale naziangalia. Ah. Et on travaillons dur, travaillons dur. Mimi nikala na ile mafruits ya kitika, fruit ya banane, fruit ya kulikuwa hata ya bima ya nani anana, nakala tu nayo pale naangalia mpaka sasa wenzangu wanamaliza kula ale. Wakati hata ile mafruit wanazirudisha, tunaendelea tena tu vile. Kila mtu aleta vyake, sidéranger mtoto mwingine. Donc ile pour moi haiko asa kujipenda, mais gisi tu nilianza émission nawaambia que il y a des choses que nous devons travailler dur au ya kutravailler sur juu tusaidie pia watoto wetu tutazala na tutaleta sur ce monde juu wapate quand même kitu yenye itakuwa meilleur par rapport na situation biko naishi yamo. Merci, tukutane basi ku émission itafata na hadisi ingine. Tujiabonner, tusisahau kucommenter, kulike, surtout kupartager. Tukutana na la prochaine. Peace.